Makopo. Kwa sababu kwanza wote hawa ni wanachuo ambao wazazi wao wamepambana kufika hapo walipo. Tulishawahi kusema siku ile, mzazi wako anapambana, analipa hela. Huyo mzazi wako kama ni mwajiriwa sawa, kama ni mfanyabiashara sawa, kama ni mkulima sawa, kama si ni muuza si nini sawa, lakini anajinyima. Pengine katika familia yenu wewe ndio umefika hiyo hatua ya chuo. Kwa hiyo manake kuna ndugu zako wengine wanadhulumiwa hapo, yani wananyimwa vitu fulani ili mradi wewe uko shuleni uishi maisha mazuri. Lakini wewe huku unachokifanya ndio hicho. Kuna masponsa huku. Masponsa wenyewe ndio hao waume wa watu.
Za watu.
Huyo aliyesema Mwijaku kunywa kwake naye ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu dunia hii inajua mke wa Mwijaku ni nani, sio huyo aliyekuja nao mashoga zake. Na hata kama angekuwa ndio huyo mke wa Mwijaku asingefanya hicho, kwa sababu anajua sheria ipo, itakuja itanibana pabaya nikikamatwa. Kwa sababu hizo clip ambazo yeye anasema anazipeleka kwenye grupu la chuo, sijui nini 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 nini, ukumbuke kwamba sauti yake pia imo. Ukumbuke ni rahisi na hata yeye kukamatwa. Ndio tunajiuliza, hivi mnakwenda vyuoni kusoma
Au mnakwenda kutafuta masponsa?
au mnakwenda kusomeleza
Kutafuta masponsa.
au mnakwenda kuchoma?
Kuchoma.
Kwa sababu baba na mama wako huko kijijini, wako Dar es Salaam sawa, au pengine huyo anayekulea pengine ni mjomba wako, pengine ni mama yako mkubwa, mama yako mdogo, pengine ulishafariki, yeye ndo kakulea umefikia hapo.
Kuchomile.
Akija kugundua hivi, unafikiri kama pressure yake iko mkononi anafanyaje? Si unasikia kazimia huko mzazi wako.
Baeleze Kaboba, baeleze. Baeleze, baeleze.
Na achana na process ya kukuza hizo nywele.
Zile nywele.
Hiyo dawa inaweka kichwani kwa kiwango maalumu, si ndivyo? Hii ya kugida na kumimina
Kopo zima wamemgida, alafu mtu ana kipara ashamkata nywele. Kweli, kweli.
madhara yake ni yapi? Yaani dawa imekwenda moja kwa moja kwenye ngozi. Mnajua mtamsababishia nini baadaye?
Kaboba, Kaboba, mimi naona wewe kama unazunguka. Ngoja mimi nipasue. Unajua kuna muda mimi hii nasema tena naitoa kwenye moyo, wala hapa kwanza sitaki kukaa kwanza kwa general kwa wote, alafu nitakuja kwa kipengele kimoja kimoja. Cha kwanza katika hii dunia, nasema tena leo mara ya pili, katika hii dunia utakubaliana na mimi au hautokubaliana na mimi, vyote ni sawa. Kwa asilimia 99.9 wanawake za watu, na maanisha wanawake walioolewa, wanatembea na wanaume wengine ambapo ni tofauti na wanaume zao. Wapo, uongo uongo.
Wapo.
Nikirudi tena kwenye baadhi yao pia wengine wanaume za watu wanatembea na wanawake wengine ambao sio ama tofauti na wake zao. Uongo uongo.
Wapo. Si ndio umesikia wanavyuo?
Wapo. Tukirudi kwenye hali halisi ama taswira, ndivyo ambavyo tunavyopata hapa. Sasa nazungumza kama mwanamke kwa general. Tukirudi sasa kwenye swala zima la hichi ambacho tunachoishi sisi, ndivyo ambavyo nilivyoelezea. Ila shida moja, michepuko ya sasa hivi haitumii akili. Michepuko ya sasa baadhi yao hawatumii akili.
Sasa ili utumie akili ni lazima ya akili uwe nayo.
Tunaelewa kwamba mnatembea na wanaume zetu, tunaelewa kwamba mnatembea na wake zetu, lakini mwenye akili hawezi kutangaza.
Mimi nakuelewa, lakini umenielewa.
Naendelea.
Ili utumie akili, ngoja, ili utumie akili ni lazima hiyo akili uwe nayo.
Ndio ninasema hawana akili. Sasa kama akiamua kuwa hana akili ni yeye. Narudi tena, watu wanatembea na wanaume za watu, lakini mpaka uje ujue kama mtu katembea na mume wa mtu ustruggle kweli kweli. Watu wanatembea na wake za watu, na sihalalishi kwamba anasema utembee naye, hapana. Watu wanatembea na wake za watu, lakini mpaka uje ujue kama anatembea na mke wa fulani ustruggle, yani upate nguvu na mpaka uje kumkamata. He, Yaani tena mpaka kuja kumkamata haujapata vithibitisho vya uhalali kama ni kweli. Ifikie hatua hata na nyinyi mnaotusaidia kazi hizo za uzinzi hizo, muwe mna akili. Muwe mna akili. Ujue kabisa huyu ninayetembea naye ni mume wa mtu ana watoto 7. Huyu ninayetembea naye ni mke wa mtu ana watoto 8. Ili ujue jinsi ya kunata na biti. Cha kwanza. Cha pili, mwanaume wa mtu hatangazwi, mke wa mtu hatangazwi. Tumieni akili nyie mnaochepuka. Nyie mnaochepuka na watu za watu, tumieni akili. Leo namdeti Aziza ni mke wa mtu, uanze kutangaza na deti na Aziza, utakuwa una akili timamu? Au utakuwa wewe ni punguani? Huyu dada katangaza eti Mwijaku ni wangu. Una akili, unawatangazia wanafunzi wenzio, unawatangazia wanafunzi wenzio, una deti na mume wa mtu, una akili timamu?
Wakati mke wake yuko nyumbani huko.
Akili zimo kichwani. Haya, unajua siku zote mtu ambaye anayefanyiwa mambo mengi alafu akakaa chini akakuangalia bila kukujibu, huyu mtu ni wa kumuogopa. Watu wakae kwa kuishi kwamba mke wa Mwijaku siku akiamua kujibu, aidha kwa vitendo, aidha kwa vyovyote, kuna watu wengi wataumia. Mwanamke mwenye akili timamu akiona vitu vinavyoendelea kama vile anavyofanya mume wake, siku zote lazima atanyamaza. Lakini siku akitaka kujibu, kuna jitu litakufa. Haya, kashaona yule mwanamke anajinadi, Mwijaku wa kwake kamnunulia hiki hiki hiki. Haya, sio kwa ubaya, watu wakaenda wakamvamia yule dada ambaye ni watu wa mke wa Mwijaku, lakini mwenyewe aba hajawatuma, wakamvamia. Si mwenyewe atakuwa mjinga akajisemeza mwenyewe kama anamdeti Mwijaku. Iko cha kwanza. Alafu cha pili, uhuru una gharama, tena una gharama kubwa mno. Umeona? Sasa mimi nikaona nilivyoenda siku ya kwanza nilivyorudi sikutaka tena kwenda. Lakini mimi kwenye maisha yangu ya kawaida tofauti na iko chuo chenyewe, nilikuwa kweli tunakwenda klabu na tunarudi. Na mama alikuwa anaturuhusu pale na tunakwenda tunamgongea mlango, mama anatufungulia tunaingia ndani. Ila niliona kuna utofauti. Umeona eh? Ndipo ambapo nilipoamua kuacha kuhudhuria. Moja ni udhalilishaji, alafu ile ni trauma. Wazungu wanasema ni trauma, wamemtraumatize. Umeona? Wamemuumiza kisaikolojia yule binti. Hawezi tena kurudi shule, pia hawezi kutazamana na watu. Kwanza huyu binti amemuharibu.
Sasa anawaambia nini wazazi wake kwa nini haendi tena shule?
Amemuharibu aina nyingi. Kwanza kamharibu kisaikolojia. Kamharibu kabisa kisaikolojia. Hawezi kutazamana mbele za watu. Hawezi kufikiria akaeleweka. Hawezi kufanyaje? Kutembea, anaona aibu.
Ana anachokifanya tena chuo huyo.
Na niliona pale waziri Gwajima, Mheshimiwa Gwajima amesema kwamba inabidi apewe elimu kuhusiana na swala zima la kile alichofanyiwa ili aweze kukaa sawa. Pia vile vile vioni kuna wale viongozi. Tunaamini kwamba vioni kuna viongozi wa madawati ya kijinsia kwenye vyuo vipo. Wote tumesoma tunajua, na kuna viongozi mbalimbali. Viongozi hawa walimu mnaowachagua, hakikisheni mnawasimamia kwenye maadili wakiwa wanaongoza wanafunzi wenzao. Kuna muda hawa hawa viongozi ndio ambao wanaoharibu mazingira ya chuo, wanaharibu mienendo ya chuo, wanajifanya wao ndo wao kwa sababu ni viongozi. Kwa hiyo inabidi walimu mkiwa mnachagua viongozi, msiangalie taaluma yake, msiangalie ufaulu wake, angalieni pia na malezi. Angalieni ana uwezo wa kuwa kiongozi hata kama darasani sio mzuri kivile. Maana ukiona mtu kashakuwa kiongozi basi darasani ana akili. Hiyo sasa hivi tumeshaondoka.
Haipogo hiyo.
Hatupo huko. Mchague mtu kiongozi ambaye anastahiki, hata kama kichwani akiwa hana akili za kupata A kila siku. Anapata C, anapata D zake, lakini ana akili ya kuongoza wanafunzi wenzie kielimu, kitaaluma, achaguliwe. Kitu kingine cha kujifunza hapa, jamaa zetu, mimi wadogo zangu, lakini najua nawaita mabinti zangu kwa sababu dada zangu wana watoto wanalingana na nyie. Umeona, mkienda shule musome, mkienda huko chuo musome. Wanaume za watu ni wa watu, sio wa kwenu.
Mnawapa uchungu wazazi wenu.
Mnawapa uchungu wazazi wenu, mnawapa uchungu wanawake wenzenu ambao wamehaso na huyo mwanaume ambaye leo hii unakuja kutumia naye mali. Basi haya, kama ndo unaye, usitangaze. Unajua huyu kilichomponza kutangaza, mwenzake akapenda, hana uwezo wa kuhudumiwa kama vile, na mimi ngoja nikamdeti Mwijaku atanipa.
Umeona mwisho wake pengine labda Mwijaku kamfuata.
Pengine huyu kafuatwa na Mwijaku bwana. Pengine hata huyu hajui chochote kuhusiana na huyu mwenzie.
Wanawake tufikie hatua tusigombanie hawa wanaume. Hawa ni viumbe tu. Akiwa nyumbani kwako ni wa kwako, akitoka pale si wako, hata kama mna ndoa 10 kama za kina Priska na Jux, mara sijui leo ndoa ya 7. Umeona? Hata kama mna ndoa 8, lakini akitoka tu nje ya geti sio wako. Chonde chonde, msio mkaumizana wanawake kisa kaboba aka.
Sinataka kuumizana, sina.
Hapana.